Dada, karibu utueleze kwa ufupi kabisa shuhuda yako, ulikuwa ukipitia changamoto gani?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Epi Makasi. Napenda kumshukuru Mungu kwa mambo makuu aliyonitendea. Nilikuwa na shida ya kuparalyze upande mmoja, mdomo ulikuwa unaenda upande na jicho moja halifumbi na maumivu upande mmoja. Hiyo hali ilianza siku ya Jumapili. Nilikuwa nimeamka tu nikajikuta nimevimba, mdomo ukiwa umeenda upande na jicho moja halifumbi. Kila siku nilivyokuwa nikiamka ile hali ndio inazidi kwenda, mdomo unazidi kwenda upande, unakuja mpaka kwenye shingo, kwenye mkono na mguu. Lakini kuna mama wangu mdogo alikuwa anasali hapa, alimpigia mama simu akamwambia kwamba aje hapa kanisani, alimwambia nije kwamba kanisani nije nipate maombi. Nilikuja siku ya Jumapili, nilikuwa naendelea na maombi, baba akawa ananiombea, nikapewa na mafuta ya upako nikawa natumia. Baada ya hapo nikapona kabisa. Na nilikuwa na maumivu upande mmoja, nilikuwa nashindwa kulalia upande mmoja, nikawa natumia mafuta ya upako. Sasa hivi nimepona kabisa, maumivu upande mmoja hamna.
Hallelujah. Happiness had a problem of stroke and eyes problem.
Amina.
But after I came here and prayers and using anointing oil and waters, Lord behold, she healed now.
Kwa hiyo hii hali unasema ulikuwa upande mmoja unafanya nini?
Umeparalyze.
Upande mmoja ulikuwa umeparalyze.
Ndio.
Na jicho moja likawa limeanza kuwa
Alifumbi linakaa macho tu.
Kwa hiyo ulikuwa ukilala usiku.
Silali upande mmoja.
Una miaka mingapi?
15.
15.
Ndio.
Okay? Aliyekushuhudia uje hapa ni nani?
Mamangu mdogo.
Yuko hapa.
Sijamuona leo.
Kwa hiyo akakwambia uje, unasema ukaja ukiwa na shida, jicho ulikuwa unaenda paralyze upande mmoja, ukawa ukilala jicho likawa lifumbi.
Ndio. Ndio.
Hebu chukulia, ana miaka mingapi?
15.
Miaka 15. Akilala usiku jicho alifumbi. Unasema tatizo lingine lilikuwa ni
Upande mmoja ulikuwa una maumivu ya.
upande mmoja ulikuwa na maumivu. Kwa hiyo ulikuwa unalalia upande mmoja.
Ndio.
Kingine kilikuwa shida
Macho.
macho. Baada ya kuja kwenye maombi, sasa hivi hali yako ikoje?
Nimepona kabisa.
Umepona kabisa.
Ndio.
Wangapi wanamkumbuka huyu binti wakati namwombea anasumbua hapa? Wangapi mnamkumbuka? Hivi mwanangu, unajisikiaje hali yako?
Najisikia
Unajisikia vizuri kabisa?
Ndio.
Unajisikia mzima kabisa?
Ndio.
Unawaambia nini watu? Kuna wengine wana shida kama ambazo ulikuwa nazo. Unawaambia neno gani la kuatia moyo? Mungu amekuponya, ulikwenda kuparalyze, jicho lilikuwa lifumbi, kupitia maombi kwenye madhabahu ya kinabii Mungu amekuponya. Unawaambia nini watu neno la kuatia imani?
Naambia kwamba wewe na imani.
Unawaambia wawe na imani.
Ndio.
Shangilia Bwana Yesu kwa ajili ya ushuhuda wa binti.